Haya, asante kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kutufikia. Mshambuliaji kutoka kwenye kikosi cha Yanga ambaye ametuma salamu na kusema kwamba wakae mkao wa kula wale wote ambao wamekuwa wakipata nafasi katika kikosi hicho cha kwanza, na anahakikisha kuja kuweza kuleta mabadiliko na pengine kuwafanya kuanza kusugua benchi au kuweza kukalia benchi. Hiyo ndo wape salamu, pengine inaweza ikawa inakamilika ile kauli ambayo amekuwa akizungumza sana ofisa uhamasishaji wa kikosi cha Yanga na mzungumzia Antonio Nugaz. Ninayo mengi zaidi ya kukufahamisha hapa, ikiwemo pia baadhi ya maoni ya kuhusiana na ligi kuu. Nyota huyo pia ameweza kuweza kuyatoa na kusema kwamba kidogo kucheza bila mashabiki inapunguza ile ladha ya mchezo wenyewe. Haya, karibu sana. Kama hujajiunga kwa kusubscribe, basi jiunge hivi sasa ili taarifa hizi na nyingine nyingi ziendelee kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Lakini kama tayari ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe, manake ni kwamba unaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi kwa wakati, na mimi niko hapa kwa ajili hiyo ya kuweza kukufahamisha ni kipi ambacho kinaendelea ama ni kipi ambacho kimetokea kwa siku hii ya leo. Wote tunafahamu kwamba ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara imesimama kwa hivi sasa, lakini mbioni kuweza kurejea kutimua vumbi siku chache zijazo, huku pia tukiwa tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili, pia klabu mbalimbali zikiwa zina angalia ni jinsi gani ambavyo zinaweza kuweza kuongeza baadhi ya wachezaji ama baadhi ya nyota ambao watakuwa na msaada ama wataongeza kitu katika timu kwa ujumla. Klabu ya soka ya Yanga ni miongoni mwa klabu ama timu ambazo zinatajwa kwamba zitatumia vyema dirisha kubwa la usajili, na baadhi ya maoni nilikuwa nikiyapitia, wengi wakifurahishwa na kusema kwamba uongozi ufanye kweli kwa kuweza kusajili nyota ambao watakuwa na msaada na si vinginevyo. Yani sio kusajili tu ni mradi mchezaji, bali ni nyota ambao watakuja kuwa na kitu cha tofauti. Sasa winga kutoka kwenye kikosi cha Yanga, Juma Mahadhi ambaye yupo nje ya uwanja kwa muda mrefu zaidi ya msimu mmoja, ameweza kuwatumia salama winga wa timu hiyo katika kikosi cha Yanga kwa sasa hivi ambacho kiko chini ya Lucky ML. Mawinga hao ambao wanacheza mara kwa mara ni Mgana Bernard Morrison pamoja na Balama Mapinduzi, huku wengine kama Mrisho Halfan Ngasa, Deus Kaseke na Eric Kabamba wamekuwa wakianzia benchi ama wamekuwa wakianzia wakiwa wachezaji wa akiba. Juma Mahadhi ameeleza kuwa baada ya majeruhi yaliyomweka nje kwa muda mrefu, sasa amepona na anarudi uwanjani kuweza kuwania nafasi ya kucheza mbele ya wachezaji ambao wanacheza nafasi hiyo kwa hivi sasa. Mahadhi ambaye anasema kwamba wachezaji wote ambao wanacheza katika kikosi chao hasa katika eneo la winga ambalo anacheza ni wazuri, lakini hilo halimpi pressure ya kutisha sana, kwani anaamini uwezo wake. Namnukuu hapa, unajua hata wakati nasajiliwa hapa Yanga kulikuwepo na mawinga kama Simon Msuva ambaye ni swahiba wake sasa, na watu wengi hawakuamini kama naweza kupata nafasi ya kucheza mbele yake, lakini mambo yalikuwa tofauti na nilicheza tena kikosi cha kwanza mara kwa mara. Nafahamu haitakuwa kazi rahisi kwangu kwenda kumshawishi kocha Mel mazoezini ili kuniona bora, hata kama nikiwa nimetoka majeruhi na nikipata nafasi ya kucheza, lakini kwa kiu na malengo ambayo nimedhamiria, naamini hilo litawezekana. Kikubwa na endelea kuweza kujifua na kufanya mazoezi magumu na mepesi ya kuwa fiti na kuweza kujiimarisha zaidi mwili ili hapo tutakaporudi kwa pamoja kama timu niweze kufanya haya ambayo niweza kuweza kuyaeleza. Naendelea kumnukuu Juma Mahadhi ambaye alisajiliwa na Yanga kutokea kwenye kikosi cha Coastal Union ya pale Tanga msimu wa 16 2017, na asema kwamba katika mechi 11 ambazo zimebaki nazo Yanga Najiona naweza kupata nafasi ya kucheza kati ya hizo na katika kiwango kizuri ambacho nitaonesha na kila mmoja kuvutiwa nami, na kuongezea kuwa kwa upande wake, kwa upande wa Eymael anasema ushindani katika kikosi chake ndio anautaka kila eneo, kwa maana hiyo anamkaribisha Mahadhi kwa roho kunjufu kabisa kwamba karibu mzee kazini kama kawaida, tuweze kuona kile ambacho unacho. Eymael anasema kwamba alikuwa akionana na Mahadhi ambaye alikuwa nje ya uwanja na si ndani, kutokana na muda wote tangu amefika nchini alikuwa na majeruhi ama hakuwahi kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza takribani msimu mmoja mzima kama na nusu hivi, yani msimu mmoja na nusu hivi Juma Mahadhi hajaonekana uwanjani, na aliweza kuzua maswali mengi, baadhi ya watu wakawa wanajiuliza kwamba yuwapi Juma Mahadhi ama Yanga wameweza kuachana naye, lakini ukweli ni kwamba bado ana mkataba na klabu hiyo. Namnukuu hapa Luc Eymael anasema kwamba ushindani huo ambao ameeleza ndio unahitajika katika timu. Kwa maana hiyo tukirudi tunamwangalia mazoezini anavyofanya, na kama atakuwa katika kiwango kizuri hakuna kocha ambaye anaweza kumwacha nje mchezaji mwenye uwezo mkubwa. Ni kauli ya Luc Eymael ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Yanga. Alijaribu kuweza kueleza kuhusiana na kile ambacho amekizungumzia Juma Mahadhi. Anaamini kwamba kurejea kwa ligi na yeye hivi sasa yuko fiti, ana uwezo mkubwa wa kuweza kuwafanya wengine kuweza kukalia benchi. Sasa manake ni kwamba ni kama ile mwenye kiti chake amerudi ama mfalme amerudi kwenye ufalme wake, kwa mujibu wa maelezo ambayo ameweza kuweza kuyazungumzia Juma Mahadhi na kuweza kutamba kwa namna moja ama nyingine. Sasa kabla sija kufahamisha mengine ambayo pia yameendelea kuweza kuchukua nafasi huku tukiwa tuna subiria kuweza kurejea kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, wakati na mnukuu Juma Mahadhi alizungumzia na kusema kwamba unajua hata wakati nasajiliwa hapa Yanga kulikuwepo na mawinga kama Simon Msuva na watu wengine wengi, lakini hawakuamini kama anaweza kupata nafasi ya kucheza mbele yake, lakini mambo yalikuwa tofauti. Sasa Simon Msuva ambaye amemtaja wakati yeye akisajiliwa alimkuta ni swahiba wake wa karibu sana ama ni washikaji Juma Mahadhi pamoja na Simon Msuva. Hapa ni kwenye Instagram wakati wakizungumza na wakipiga story mbili tatu, lakini pia huku Msuva na Juma Mahadhi pia akitoa maoni yake kuhusiana na kurejea kwa ligi kuu na ile issue ya kucheza bila ya mashabiki na nini. Hebu sikiliza hiki kitu ambacho kilikuwa kikiendelea kupitia kwenye Instagram ya Juma Mahadhi.
Hapo hamna jinsi. Ni kuomba tu ligi irudi tu, maana watu wamemisi.
Sasa kama sisi huko kuna nani program inavyoendelea, sio kuna dawa sisi zimekuja za utafiti sio nini, lakini nahisi kama inaweza ikaendelea. Sema sasa hiyo changamoto na kuna changamoto nao muda mwingine unajua. Mfano kama hapo kucheza bila mashabiki.
Mashabiki hiyo nao inachangia. Unajua nao mashabiki wana mzuka wake, sasa ndo inabidi tukubaliane nayo.
Umeona? Wanamzuka hapo na ile ukiona unashangilia. Yaani unakuta sometimes nao vile wanavotia, yani kama wanatia changamoto fulani za kuweza mchezaji kufocus kuona kwamba kuna watu wanahitaji kitu fulani. Unajua, lakini ile na ile pia inatia hata uoga wapinzani mnaocheza nao na timu ambayo mko nyumbani mnakuwa mnapata morale, mnakuwa mnaamka. Sasa ile
Hapo sasa hapo mtakaoumia hapo vilabu vikubwa tu ambao mmezoea vibes, unajua yale ma vibe kama yote
ma vibe wale umempigia mtu kitu, yani kwamba hata kwanza mnaona kama morale inakuwa kidogo ina, lakini ukifanya kitu
ila wenzenu hawatapata shida, wao wataona kawaida kwa sababu sometime wanacheza kwenye mechi zao huko mikoani, wanacheza without fans sometime. Sasa wakija hapo wakiambiwa wanacheza na Yanga au na Simba, hamna washabiki wao, wanaona tushazoea. Kazi kwenu nyie sasa. Mkienda mkoani mnakutana nao wanawasubiri.
sasa unakuta ndio changamoto inakuwa hivyo. Na inakuwa changamoto kweli. Sema da ndio hivyo bwana. Jafet kaniambia sina gadi lako. Kama na papa sufuria jipya.
Na hiyo so mwambie so Garden Love, hiyo Garden Love inaitwa hiyo. Love yani Garden Love inaitwa.
Get it love. Unatakiwa uwe romantic, kiss cake.
Mwambie kushakuwa na hela mambo ya Garden Love tena hamna.
Ya, unaachia watoto wadogo. Sisi tuna
Garden Love unawachia Waarabu.
unaweka kibunda tu hapo mtoto anakuwa anakichezea.
Garden Love unawachia Waarabu, maana Waarabu wale ndo asili yao. Sasa mtu kama mimi nakuwaje na Garden Love?
Da, bwana.
Au kibabage. Anakuwaje na Garden Love jinsi yake?
Kweli unaona kapoa tu anachungulia.
Ana search hapo, anatengeneza, ana create nafasi.
Anaangalia DM zimeingia ngapi ile.
Ah, we huu tena.
Yaani nimecheka mwanangu ile video ulopost.